Bana, ni siku nyingine kabisa ya Funguka Sport Show kutoka Sokabet Africa. Kama ilivyo kawaida, dhima kubwa ya Funguka Sport Show ni kuendelea kupima uelewa wa watu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo kupitia kuwauliza swali na kisha kupata nafasi ya kujua wao wanaelewa nini kuhusiana na swali ambalo tayari Sokabet Africa kupitia Funguka basi linakuwa linawauliza. Na siku ya leo tunakwenda kuuliza swali ambalo linasema hivi: kwa nini wachezaji hubadilishana jezi baada ya mechi? Na kwa nini baadhi yao hupigwa faini na timu zao baada ya kufanya hivyo? Nitarudia tena. Kwa nini wachezaji hubadilishana jezi baada ya mechi? Na kwa nini baadhi yao hupigwa faini na timu zao baada ya kufanya hivyo? Tumeona ni kawaida, unakuta mara nyingi baada ya mchezo kumalizika, mchezaji wa timu A na timu B wanabadilishana jezi. Yani jezi ya timu A basi inamilikiwa na mchezaji wa timu B, lakini pia jezi ya timu B inakuwa inamilikiwa na mchezaji wa timu A. Tunataka kufahamu kwa nini watu wanafahamu nini, wanaelewa nini kulingana na hili zoezi, na ndio maana tukaweza kuposti swali hili katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, lakini pia Twitter, kuweza kufahamu watu wanajua nini, wanafahamu nini kuhusiana na hili swala. Na moja kwa moja kabisa, kama ilivyo kawaida yetu, bwana, sisi Sokabet Africa huwa hatuishii mitandaoni tu, huwa tunatembea pia mtaani, tunafika mtaani, tunawajulia hali wale wenzetu na kuweza kufahamu wao wanafahamu nini, wana maoni gani juu ya hili swali. Na ndio muda mzuri kabisa tupate kuwasikiliza wao wanasema nini kuhusiana na hili swali ambalo tumeliuliza kupitia Funguka Sport Show. Baada ya mechi unakutaga wachezaji wengi wanabadilishana jezi, unakuta mchezaji A anampa jezi mchezaji fulani. Huwa inamaanisha nini?
Kwa uelewa wangu ninavyojua, kubadilishana jezi maana yake ni kwamba wachezaji wanakubali kwamba haijalishi matokeo nini kimetokea ndani ya uwanja, matokeo, lakini mwisho wa mchezo wachezaji wanakubali kwamba mpira ni mchezo wa fair, that's why wanabadilishana jezi.
Ila haina maana yote. Ila tu naweza kama wamenivutia bwana nilivyocheza, kaona tubadilishane jezi, wakapeana jezi kawaida.
Sijajua sheria za mpira zikoje hapo, ila ninavyojua kubadilishana jezi ni kama ishara ya upendo.
Kuonyesha upendo tu, kama sisi wote tunacheza soka, ngoja tuoneshe upendo. Chukua jezi hiyo na mimi nichukue hii hapa, tuonyeshe upendo kama sisi wote tunapenda mpira.
Wanapobadilishana jezi, kwanza anaweka kumbukumbu ya ile mechi husika, sawa? Pili, fair play, sawa? Fair play, hata kama umefungwa, hata ukiangalia kwenye ngumi, huwa wanapigana, wakishamaliza wanakumbatia, ile ni fair play kwamba huu ni mchezo, sio adui.
Natamani nani na nani pale Simba na Yanga wabadilishane jezi?
Ni Chama na nani huyu mtaalamu wao
Nani?
Zouzoua Pacome.
Zouzoua. Kwa hiyo Chama na Zouzoua wabadilishane jezi.
Nitafurahi sana. Nitafurahi sana kabisa.
Kwa unyama
Na sisi Simba watagombana sana kumgongania Pacome. Maana Pacome ni mchezaji mzuri sana, mkubali sana.
Yaani kwa mimi pale itakuwa vizuri na nyili Zouzoua na Chama. Napenda sana badilishane jezi kwa maana hao ndio wanaotamba Instagram, Twitter, mitandao ya kijamii pote.
Natamani ukiona wakibadilishana jezi.
Wakibadilishana jezi wakapeana mikono utafurahi zaidi.
Lakini pia baada ya hilo tukio kuna baadhi ya vilabu huwa vinawapiga faini.
Sijawahi kusikia kwamba faini labda itakuja inatolewa kwamba kwa Simba na Yanga bwana kutokana wamebadilishana jezi labda kutokana na utani, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Utamaduni huo wa kubadilishana jezi umekuja hapa Tanzania sasa hivi. Alafu sitoshe vilabu vyetu mama wana jezi mbili, yaani unajikuta mchezaji mmoja ana jezi mbili. Ukitoa jezi moja unakuwaje? Mfano mzuri, Cannavaro aligawa jezi ya timu ya taifa. Sawa, wakati anacheza na Kameruni, akaambia inabidi alipe kwa sababu jezi ilikuwepo moja. Akasema lakini jamani, fair play, tunaona Ulaya watu wanabadilishana kwa nini? Ulaya mchezaji mmoja ana jezi 4 mpaka 5. Sasa wewe timu zetu zina jezi mbili, ambapo imoja ikichanika bahati mbaya anapewa ile nyingine, ile nyingine akiitoa inakuwaje?
Yes, ebana, umetoka kuwasikiliza watu mbalimbali kutoka mtaani ambao walipata fursa ya kuweza kuzungumza na sisi. Kila mmoja amezungumza kitu ambacho anakifahamu kuhusiana na hili swala, lakini pia ukizingatia pia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram @SokabetAfrica, Twitter @SokabetAfrica, tunakwenda kusoma comment tuweze kufahamu watu wamefunguka nini, wamesema nini juu ya hili swali. Na moja kwa moja mtu wa kwanza ambaye nakutana naye anaitwa Asha Shaibu 12, anasema fair play ni kwa upande wa timu yake ni gharama tena kutengeneza jezi mpya. Okay? Yeye amejibu short and clear, amesema fair play na kwa upande wa timu yake ni gharama tena kutengeneza jezi mpya. Chichi Pambe, mara nyingi huwa ni kuonyesha fair play wala hakuna kitu kingine. Yeye akamaliza hivyo. Nasi Mboje, maamuzi tu ya wachezaji wenyewe. Yeye akamaliza hivyo. Cosnas akasema Kuweka kumbukumbu ya kuwa nilicheza na mchezaji fulani. Yeye akamaliza hivyo, ikawa imeishia hivyo. Kapenja_MC. Kikawaida kubadilishana jezi kunaonyesha mchezo wa kiungwana, heshima na kukubali kile mwenzio alichokifanya uwanjani. Kuhusu kupigwa faini kwa swala hilo, nadhani inatokana na sheria binafsi za timu husika, kwani katika sheria 17 za mpira hakuna kosa kubadilishana jezi baada ya filimbi ya mapumziko au filimbi ya mwisho, yaani baada ya dakika 90. Mwamba amejua kabisa, yani baada ya kuandika zile sababu zake, lakini pia akarejea sheria 17 za mpira inaonyesha hakuna sehemu ambayo imeandikwa ni makosa wachezaji kubadilishana jezi, lakini pengine inatokana tu na makubaliano ya timu husika na mchezaji. Kwa hiyo ndivyo alivyoandika Kapenja_MC. Zanzi Zefania akasema upendo, ukarimu pia pongezi. Imeisha hivyo. Kwa hiyo watu wengi walijitolea ama walijitokeza na kuweza kukomenti mengi sana. Kila mmoja ameweza kuzungumza nini anafahamu kuhusiana na swali ambalo tumeuliza kutoka Funguka Sport Show. Mwisho wa siku tunataka kufahamu ina maana gani hii kitu, iko vipi, na watu, je, kuna watu ambao waliweza kupatia? Na ndio maana tukapata fursa ya kuzungumza na mbobezi wa mpira kabisa, kocha ambaye tayari amewahi kuifundisha timu ya Young Africa, lakini pia amewahi kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania. Huyu anaitwa Charles Boniface Mkwasa. Yeye pia alipata fursa ya kuzungumza na sisi na akashare maoni yake kama ifuatavyo.
Hivi ni kwa nini wachezaji wengi huwa wanabadilishana jezi baada ya mchezo?
Kama kumbukumbu tu, kama memory.
Kama memory.
Yani ni memory tu kwamba alicheza na timu fulani, kavaa na jezi ya mtu fulani, basi.
Na sawa, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji hao hao baada ya kubadilishana huwa wanapigwa fine. Inakuwaje hapo?
Hakuna anayepigwa fine.
Hakuna.
Sijawahi kuona mtu anapigwa fine unless labda timu yao inakuwa maskini haina jezi. Nishawahi kutokea wakati fulani, wakati timu hazina jezi, lakini sasa siku hizi jezi ziko nyingi, kwa hiyo kutoa kama souvenir inakuwa ni kitu cha kawaida.
Imewahi kutokea hivi? Na okay, sawa. Je, na kuna timu au klabu yoyote ambayo inakataza wachezaji wake kuweza kubadilishana jezi?
Ndio. Sijui sasa utaratibu wa kila timu na utaratibu wake.
Na huyo ndio alikuwa Charles Boniface Mkwasa, kocha wa zamani wa timu ya Taifa Stars, timu ya Tanzania, ambaye alikuwa akitolea ufafanuzi juu ya swali letu, na umemsikia akikwambia kwamba kipengele cha kwanza, kwa nini wachezaji wanabadilishana jezi, amekwambia ni ishara ya kumbukumbu, yani mchezaji anaweka memory, aliwahi kukutana na mchezaji fulani labda katika mchezo fulani. Lakini pia katika segment ya pili ya swali, yani kwa nini vilabu vingine ama baadhi ya vilabu huweza kuwapiga faini wachezaji baada ya kufanya zoezi hilo, kulingana na yeye amesema kwamba ni kulingana na mkataba wa mchezaji pamoja na klabu husika, kwa sababu pengine mchezaji kulingana na mkataba ambao amesaini na klabu husika hatakiwi kufanya zoezi hilo. Kwa hiyo ikitokea amefanywa ndipo huishiwa kupiga faini na klabu husika. Sizungumzi mimi, bali amezungumza kocha Charles Boniface Mkwasa. Kwa hiyo kulingana na maoni ambayo ameweza kuyatoa, ndivyo nakuja kuhitimisha kusema wale wote ambao wameweza kutoa majibu kulingana na yeye ambavyo amesema ndio washindi wetu wa siku ya leo. Na upande wa Instagram ama Twitter, washindi watano ambao wanapatikana wanakwenda kupatiwa zawadi ya shilingi 10,000 10,000 kupitia akaunti zao za Sokabet Africa. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa Funguka wa wiki hii hapa. Bila kusahau kwamba wiki ijayo pia tunaendelea tulipoishia, mambo ni yale yale, bandika bandua. Wiki hii kulikuwa na swali hili, basi subiri wiki ijayo kutakuwa na swali jingine. Bila kusahau washindi watano wanakwenda kugawana shilingi ama wanakwenda kupatia shilingi 10,000 10,000 kupitia akaunti zao za Sokabet. Asante kwa kuchagua Sokabet, lakini pia asante kwa kuchagua Funguka kutoka Sokabet Africa.
Ukiwa na Sokabet ni rahisi na haraka kujisajili tena bure kabisa. Kwenye simu yako ingia www.sokabet.co.tz, kisha bofya neno register au login juu kulia. Katika ukurasa mpya chagua usajili au registration. Jaza namba yako ya simu bila kuanza na sifuri. Baada ya hapo, jaza password yako mara mbili kwenye kibox cha kwanza na cha pili, kisha weka alama ya tiki kuthibitisha upo juu ya miaka 18. Kisha bofya kitufe kilichoandikwa finish registration kukamilisha usajili wako, na hapo utakuwa tayari kuweka bashiri zako kupitia Sokabet. Sokabet, amua ushindi wako.